Tuanze kusoma kuhusu urari kwa jiometri. Haya, hapa kuna pembe tatu, kuna pembe tatu. Hii ni ma na pa. Hapa ni sa, ta, 10, 5, 8. Haya, tunaambiwa pa na na ma inalingana na pa, pa na na ma inalingana na pa, sa, sa, ta, pata na ma. Haya, uhusiano hii na hii ni zidisha mara mbili. Kwa hivyo hapa taka haje. Hapa ni 10 juu ya 5. Alafu hapana, hapana. Aha. Hapa ni 5. Hapa ni x. Na hapa saa tani 8. Haya, zidisha hii na hii itakuwa ni 5x itakuwa ni 80. Gawana 5 gawana 5. X ni 16. Kwa hivyo na ma ni 16. Rahisi. Haya. Na maswali kama hizo zitakuwa mingi. Hapa kuna da, e, fa, ga, ha, ja. Kuna 3, 7. Hii ni 3. Inafaa kwa 3. Alafu hapa kuna 7. Tunaambiwa fa, da, fa, e, pata, ha, ja. Fa, da ni nini? Ni 10. Hii ongeza hii. Fa, da. Utaandika 3 ongeza 7, 10. Fa, e, 3. Ga, ja, hatujui. Kwa hivyo itakuwa ni 7 ongeza x. Alafu ga, ha ni 7. Si ndio? Alafu hapa utaandika 10 juu ya 3, 7 ongeza x juu ya 7. Hii itakuwa hii zidisha hii 70, hii zidisha hii 21 ongeza 3x. 70 toa 21 itakuwa ni 51. Hii ni 3x. Gawa 3 gawa 3. Kwa hivyo x ni 17. Hata sikuwa najua hii itatokea hivyo. X ni 17. Kwa hivyo nimekosea. Hapa nimekosea. Nimekosea. Hapa 29 3x gawana 3 3. X ni 29 juu ya 3. Haya. Kwa hivyo hii ni haja. Kwa hivyo 7 x tulisema ni haja. Kwa hivyo haja ni 49 juu ya 3. Hiyo ndio jibu. Hiyo ndio jibu kwa sababu ilikuwa ni 7 ongeza x ili tupate hii yote. Ndio. Ga, ha, Ga, ha, ga, ja. Ha, ja ni ga, ja toa ga, ha. Ni hii ndio jibu. Nilikuwa nafikiria kidogo. Haya, hapa naambiwa suluhisha. Swali ya kwanza. Kama 3 juu ya x ni iko na usawa na 4 juu ya y, basi 3 juu ya 4 ni x juu ya y. Hii ndio jibu. Hapa kulikuwa hakuna chochote. Haya, swali ya pili. X juu ya 5. Basi kama hii ni ukweli, basi x ongeza 5 juu ya 5 ni nini? Nini imebadilika kati ya hapa na hapa? Ni 5 imeongezeka. Lakini tumeongeza 5 kwa yote. Nadhani haya, hapa lazima tufikirie kidogo ili tusikosee. Hapa izidishe hii itakuwa ni 5 6. Nadhani hapa nadhani jibu ni y ongeza 5 juu ya 6. Nadhani hiyo ndio jibu. Nadhani, lakini sina uhakika. Au nadhani ni y ongeza 6. Kwa sababu tumeongeza hii, lazima zifanane ili suluhu isibadilike. Tuseme tumeongeza 5. Hii ni swali ambayo mtu anafaa kufikiria kidogo. Acha niandike hivi. Itakuwa ni 6x ni y 5y. Kwa hivyo x ni 5y juu ya 6. Nayo y ni 6x juu ya 5. Haya, kusema kweli sina uhakika kuhusu suluhu ya hii. Naomba wasilete swali kama hii, kwa sababu hapa hii ni swali ya kufikiria kidogo na sikuwa nimepanga kufanya swali kwa muda mrefu kabisa. 5 y ongeza 5 juu ya 6. Acha nisimamie hapo. Hii swali mnaweza itafuta kwa mtandao, mnaweza tafuta kwa mtandao, msuluhishe nyinyi wenyewe. Sidhani kama wataleta kwa mtihani, lakini ni swali nzuri. Ni swali nzuri ya kujaribu kujua ni nini inafaa kufanyika. Mimi nimeongeza 5 hapa juu. Lakini acha tuseme x gawa 5 gawa 5. Unaweza sema hata hivi. Labda hii sio jibu sahihi. Unaweza sema juu ya 6 ongeza 1. Labda hiyo itakuwa jibu nzuri. Ibaki ikiwa imefanana, lakini kwa sababu kwa hii tunaweza sema hii na hii na hii ni sawa. Kwa hivyo inaweza kuwa hivi ama hata inaweza kuwa ni jibu ndo hii. Jibu ndo hii kwa uhakika. X ongeza 5 juu ya 5 ni y ongeza 6 juu ya 6. Hii ndo jibu. Inafaa kukaa hivi. Haya, asanteni, lakini mnaweza tafuta jibu, mnaweza angalia kama nimepata jibu sahihi na kadhalika. Asanteni.